Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikimhusisha nahodha John Raphael Bocco ambaye yeye kwa upande wake ameweza kwenda katika nafasi ya kuwa kocha katika upande wa vijana chini ya umri wa miaka 17, na rasmi msimu unaofuata hata kuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa uchezaji. Lakini thank you ya pili ambayo imejitokeza ilikuwa ni swala la muda tu. Ilikuwa ni suala la muda tu kwa sababu tayari tetesi mbalimbali zilikuwa zimekwisha kutoka kumhusisha Saido Ntibazonkiza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ndoa yao inaenda kutamatika mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Wekundu wa Msimbazi Simba hawana tena uhitaji katika kikosi chao na Saido Ntibazonkiza. Hivyo thank you ya pili kutoka kwa Msimbazi ndio hiyo imetoka, inamhusisha mchezaji kutoka Burundi Saido Ntibazonkiza. Na tetesi bado zipo zinahusisha Coastal Union kuweza kuhitaji huduma ya Saido Ntibazonkiza. Hivyo kama mambo yataendelea kuwa vizuri au kuwa sawa kama ambavyo yamezungumzwa, Saido Ntibazonkiza ataendelea kusalia kunako ligi kuu soka Tanzania bara na kwenda kukipiga Coastal Union au klabu nyingine ambayo itaweza kukidhi vigezo vyake ambavyo Saido Ntibazonkiza anavihitaji. Alianza John Bocco, amefuata Saido Ntibazonkiza. Tetesi mbalimbali zikihusisha wachezaji wengi kuweza kung'olewa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba zipo, hivyo tunasubiri thank you ya tatu itamhusisha mchezaji gani? Na we pia shabiki wa Simba unatamani kuona jina la thank you la nani likimhusisha kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe.